Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baada ya Makambo kurudi sawa na kuonesha kile kitu ambacho wanayanga tulikuwa tumekimiss, nikasema kwamba kuna haja sasa ya mimi Jimmy Kindoki kujifunza Lingala. Na nikawaambia nina kitu ambacho kipo cha Kilingala kinaitwa Anzambe Tata yokelinga isima ya biloko biso yanse yopensi motoma yelekoleka biloko nyosokela ona nini ngaite. Umenielewa eh? Hii maana yake ni kwamba unatakiwa katika shida na raha umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekupatia, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga. Sasa kwa mechi ya leo au kwa tamasha hili la wiki ya mwananchi, kwa kulizungumzia tu kwa haraka haraka, kwanza niwapongeze viongozi benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa maana moja, wameleta timu ambayo ni bora. Walikuwa wana uwezo wa kuleta timu yoyote kutoka hata Chanika A huko, umenielewa? Wakaja hapa tukawapiga 8, wanayanga wote wakaondoka hapa wanashangilia na mabenbati wakiamini kwamba timu yao iko vizuri, si ndio? Lakini wameleta timu nzuri ya Zanaco ili kuonesha kama kweli wewe uko vizuri basi wafunge, lakini kama una mapungufu basi yaonekane. Na kweli wanayanga leo tumeona mapungufu yako sehemu ndogo kwenye muunganiko tu, umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza muunganiko, timu yetu iwe safi kabisa. Tumesajili wachezaji wazuri kulingana na mapungufu ya msimu uliopita, na leo tulikuwa tunakuja kuangalia positioning, passing, dribbling, passing, receiving, si ndio? Huwa unamsajili Mayele, je, anapokea, anatoa? Moloko anapokea, anatoa, umenielewa? Golikipa kweli anakaa kwenye lango, anapanga vizuri wa timu nani wachezaji wake. Kwa hivyo vyote ndio tulikuwa tunaangalia leo. Kwa hii ni mechi ya kupata fursa. Tunawaambia tu watu kila siku tumesajili jembe, tumesajili nani? Sasa je, umemuona? Njoo kwenye wiki ya mwananchi umuone. Watu wameona, unaona kuna mwana Yanga analalamika. Hakuna mwana Yanga anayelalamika. Wote tumekubali kwamba tumefungwa na timu iliyokuwa bora. Tungetaka kushinda, tungeleta timu iliyokuwa mbovu kama wenzetu Simba wanavyofanya kwenye Simba Day. Si Simba Day inakuja, mtaona timu wanaoleta timu mbovu, timu ambayo hata ikicheza na Coast inaifunga, wao wanaileta hapa. Ndio wanataka waridhishe mashabiki wao kwa sababu wana stress.
Mati leo lakini mna deni kubwa Antonio. Watu wamejaza uwanja, wanataka ushindi, wanataka makombe.
Oh, Mati. Oh, Mati bwana. Lakini kama ni kulindwa kwa mchezo mzuri nitamuita Shabani Juma na first 11 ambayo imeanza. Kama ninalo la kulisema nitamuita Zawadi Mauya aje wahukumu kama alivyohukumu wapinzani wetu tarehe 8. Tuombee dua Yanga Afrika, huu msimu wetu. Huu biidhnillah insha Allah msimu wetu. Kikubwa tu ni kushirikiana, kuwa pamoja na kufanya jambo kwa pamoja. Siku zote linaweza likakufurahisha jambo lakini likawa halina kheri, na linaweza likakuchukiza jambo na likawa lina shari yake ama lina kheri yake. Kwa hiyo ni kiasi cha kupima kipi kilicho bora ili kufanya mafanikio.
Neno kwenye mechi ya kimataifa.
Wape salamu, waambie sisi wananchi 2021 hatuna.
Tutapambana, tutaendelea na mazoezi, tutapanga na we still continue to work, then we'll do better than this.
Mchezo wa kwanza mmeshindwa ama mmeshindwa kuonesha kile kiwango ambacho wananchi wametarajia, lakini umekuja na ukascore ukapata goli. Kitu gani ungependa kuambia wananchi wewe kama wewe namba 19 umeivaa alivaa final Sarpong ama Michael Sarpong?
Sio only goal. Goal kwa better to win, but tumefungwa, tumepoteza match. It's very hard, but tutaendelea kufanya mazoezi, tupange timu nzuri kwa ajili ya competition inakuja tarehe 10, sijui 10, 12, tufanye zaidi ya hii.
Mnakutana na Simba katika ngao ya hisani ama ngao ya jamii.
Is enough.
Ungependa kuambia nini mashabiki wananchi, lakini pia kitu gani unakiona kabisa kwa Simba pale kitawapa changamoto nyinyi Yanga?
Waje tu tutacheza, then we'll do a good result.
Changamoto pale Simba.
Ni mpira tu, sisi tutacheza tu.
Mtacheza?
Tutacheza.
Makambo, spirit unaionaje na muungano na wachezaji wengine na jinsi mlivyotoka pre-season na mechi ya kwanza mmecheza, spirit ya timu unaionaje?
Bado tunaendelea. Tumepata matatizo sana ya pre-season imekuwa hivi, lakini najua tuna timu nzuri na kila mchezaji tunaye anajua mpira. Shida tu kama kila kitu itakuwa fresh, timu itakuwa nzuri sana. Hii Chisema anafanya kazi, amesign good players, timu ipo nzuri.
My name is Kelvin Kapum, and the game was tough. The game was tough, but we managed to contain them and we get the win. The man of the match was our goalkeeper. Yeah. Yanga is the big club. We need to learn from them, and as we play our game, we get the instruction from our coach, and we play our game. Yeah. Young Africa, the one who were wearing the J6.
Jersey number 6.
Yeah, jersey number 6. Yeah, thank you.
Thank you.